Sasa hivi tayari ilishatambuliwa kwamba kula bila mipaka ni sababu ya kupata maradhi tofauti tofauti. Haya mambo ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka, akisema nahnu qaumun la naakul hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa. Watu wengi wana utaratibu wa kwamba lazima ale milo mitatu na wengine minne na wengine mitano, kwamba lazima anywe chai hata kama hajasikia njaa, sababu ni utaratibu wa binadamu, kisha jiwekea lazima anywe chai mchana, lazima ale na usiku lazima ale. Kumbe utaratibu wa Kiislamu na wa kiafya kuwa salama na afya yako ni mtu kula wakati unapohitaji kula, na ukila hutakii kula ukashiba, lakini wakati huo huo uchague chakula kwa wakati gani, na wakati huo utakuwa ni wakati ambao una nafasi ya kubaki na kukifanya chakula kile kifanye kazi, au utakuwa ni wakati ambao utakufanya wewe chakula kile kisifanye kazi, ili kubakia katika hali nzuri ya kiafya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza haya mambo tangu miaka hiyo, na leo hii mambo haya yanaonekana. Alhadithu muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea al-Imam Bukhari na Muslim.